What is computer? Computer ni nini? Computer ni electronic device, ni kifaa kinachotumia umeme ambacho kina accept na kustore data, kinapokea na kuhifadhi data mbalimbali na kina uwezo wa kuprocess, wa kuchakata hizo data na kutoa information ambazo zimekamilika na zenye kueleweka. Hiyo ni computer. So kifaa chochote ambacho kitakuwa kina uwezo wa kupokea data na kuweza kuhifadhi hizo data na vile vile ina uwezo wa kuchakata hizo data na kutoa information ambazo zimekamilika kuhusu hizo data ambazo imepokea, basi kifaa hicho kitakuwa kinajulikana kama ni kompyuta. Vipi kompyuta inafanya kazi? Kompyuta inafanya kazi nyingi sana, na dunia yetu tunayokwenda nayo sasa imekuwa na wingi wa habari, information mbalimbali, na inapelekea kuwepo kwa umuhimu wa kila mmoja wetu kuweza kujua kuhusu kompyuta na kuweza kuitumia katika shughuli zetu za kila siku. Sasa vipi kompyuta inafanya kazi zake? Kompyuta ina kazi tano kuu. Kwa ujumla kompyuta zote basi zitakuwa zinafanya hizi kazi tano ambazo nitakuelezea hapa. Ya kwanza ni kupokea data. Kompyuta ina kazi ya kuchukua data ambazo user ataziingiza kupitia device mbalimbali zinazotumika kuingiza data katika hizo kompyuta. Mfano wa hizo device, kuna keyboard. User ana uwezo wa kuingiza data kupitia keyboard, kupitia microphone. Kuna device nyingi ambazo zinatumika kuingiza data katika kompyuta. So kompyuta ina kazi ya kupokea data. Na kazi ya pili kwa ujumla, ambapo takriban kompyuta zote inafanya, ni kuhifadhi data zote ambazo itakuwa inapokea katika sehemu yake ya memory. So data zote zilizopokelewa katika kompyuta baada ya kuingizwa, basi zitaenda kuhifadhiwa katika memory, ikiwa kwa muda mrefu au hata kwa muda mfupi, na kuzivuta na kuzitumia pale zinapohitajika kutumika. Na kazi ya tatu ni kuchakata data zote hizo ambazo zitakuwa zinaingizwa na kubadilisha kwenda katika information ambazo zitakuwa zinafahamika na tayari kuweza kutumika. Ikiwa data kama data imeingizwa katika kompyuta bado haijaleta maana yoyote, haiwezi kusimama na kuweza kutumika ikiwa ni data kama ni data. Lakini sasa kompyuta ina kazi ya kuchakata hizo data na kutoa information ambazo zinahusiana na hizo data na kuweza kupata habari ambayo imekamilika na kuweza kuitumia kusolve mambo mbalimbali. So baada ya kupata information kamili, baada ya kuingiza data na kuchakatwa na kutoa information kamili kulingana na hizo data, basi kompyuta itaweza kutoa output, kutoa majibu kupitia hali mbalimbali kama vile kudisplay katika screen ama kupitia sauti na njia nyingine ambazo zitatumika kuweza kutoa information zote hizo kutoka katika kompyuta kwenda kwa wale watumiaji. Na kazi nyingine kubwa ambayo kompyuta inafanya ni kuweza kudhibiti kazi zote hizo tulizoziongelea hapo mwanzoni. Kwa hiyo pia kompyuta ina kazi ya kudhibiti uingizwaji wa data, the way inavyoweza kupokea data. Pia ina kazi ya kuweza kuhifadhi hizo data, kudhibiti the way ambavyo data itahifadhiwa, na vile vile ina kazi ya kuweza kucontrol process nzima ya kuweza kuchakata hizo data na kuweza kutoa output, kutoa information, majibu kwa watumiaji pale ambapo yatahitajika ama pale ambapo tayari yameshaweza kuchakatwa. So watu wataweza kutumia hizo information ambazo kompyuta imetoa kufanya mambo mbalimbali. Hizo ndio kazi kuu kwa ujumla ambazo device yoyote ambayo inajulikana kama ni kompyuta basi itakuwa inafanya.